Pale bakia na hiyo mentality yako ndani ya kichwa chako, ndani ya moyo wako, usipige viongozi, usipige makocha wala wachezaji.
Kupiga viongozi hapana. Sure.
Lakini sisi wataalamu tunakwambia hiyo mechi haiamui bingwa.
Sawa. Hivi hizi timu kweli zinadeka kwenu? Hizi timu zinadeka kwenu?
Kudeka?
Simba na Yanga
Kudeka ni
Wanajiona kama
kweli
kufanyaje?
malastiboni hivi.
wanadeka?
Hapana. Siku hizi
Karimu, muogope Mungu.
Au kama sio kudeka, timu zinawazidi nguvu.
haiwezekani.
No, kwenye nguvu hapo ndio maana sitaki kuuliza kudeka kwa sababu sheria zipo na kanuni.
Tuna kanuni. Na unajua kuna kitu ambacho wadau wanapaswa kukifahamu kwamba bodi ya ligi ni nini? Bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Yaani ni chombo cha klabu ambacho kiliundwa na TFF kwa ajili ya kusimamia hizo ligi tatu, kwa maana ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship ya NBC pamoja na First League.
Yes.
Ni chombo cha klabu. Kwa maana kama ingekuwa ni kampuni, basi hiyo kampuni inamilikiwa na TFF pamoja na klabu. Kwa hiyo ukisikia Boimanda ni msemaji wa bodi ya ligi, mabosi wake ni TFF na klabu.
Ni club.
Ndio mabosi wake. Kwa hiyo ni kama vile duka la Irene, alafu mtenganisha Irene na duka,
Ngumu.
useme duka linamzidi nguvu Irene au Irene analizidi nguvu duka. Hicho ni kitu kimoja, kiko pamoja. Kwa hiyo ndio maana unaona tukifanya maboresho ya kanuni, wanaofanya maamuzi ya mwisho kabisa ni clubs.
Ni club.
Yeah.
Wao tutatuma huku, mnyie mtatuma mapendekezo na nini, tutayacompile, tutawapelekea wao, tutawaambia jamani, watu wanashauri hivi, mnasemaje?
Ndio maana nikauliza kitu.
Watasema sawa, twende na hii, twende na hii hapa, tuboreshe hivi, tuboreshe hivi, kwa sababu kanuni ni zao, si ndio? Na wao ndio wenye jukumu la kuzifuata, si ndio?
Kuzifuata.
Sasa kudeka, kudeka, swali la msingi ni kudeka.
Kudeka. Kudeka maana
Kama mimi na wewe tumekubaliana kila siku asubuhi tukutane Bamaga, tupande pamoja bajaji kwenda ofisini. Hayo ni makubaliano kati ya mimi na wewe. Kama wewe siku hiyo unaona mimi sijafika on time, ukiniambia bana hatuende ofisini, umevunja makubaliano, hapo utakuwa hujadeka. Kwa sababu mimi nimefanyaje? Nimevunja kanuni. Kama mimi ndo nimekuona wewe umeshindwa kufika on time, nikikwambia umevunja taratibu, leo hatuendi kwa sababu tumevunja taratibu, huwezi kuita huko ni kuonewa, kwamba mimi nimekuonea wewe au kwamba mimi ni mkubwa kuliko wewe. Kinachotuongoza ni nini?
Kanuni.
Kanuni. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yanafanyika, watu wanachukulia kwamba hilo jambo limefanyika kwa sababu hao ni Simba, hilo jambo limefanyika kwa sababu hao ni Yanga. Wanasahau kurudi ku question kwenye kanuni kwamba kanuni zinasemaje. Unakuta hilo jambo kanuni zinaruhusu hilo jambo lifanyike hivyo.
Ila wanasema Karimu, yani kumegea siri za mtaani. Sasa mimi sinaandikaga na naendaga mtaani.
Likifanyika hilo jambo kwa JKT Tanzania hakuna mtu anataka kulizungumza, ila likifanyika kwa Yanga na Simba, kwa sababu zinafuatiliwa na watu wengi, zina mashabiki wengi, ndipo hiyo story inakuwa kubwa.
Ehe.
Lakini tutoe mfano, tangu msimu uanze, klabu zilizoomba kutumia viwanja mbadala baada ya viwanja vyao aidha kufungwa, kupata shida, hazipungui 10.
Yes.
Nyingi sana, nyingi sana.
Na nyie mnajua mabadiliko haya kwamba hii ilitakiwa ichezwe hapa, uwanja wake umefungiwa, anatuambia tunaomba tutumie uwanja fulani.
Na hapo kwenye mengineo.
Kama Jamhuri sasa hivi wameimanda.
Umeona sasa watu wote wako Jamhuri. Sokoine ilifungwa, imefunguliwa, baada ya kufungwa timu zake zilienda kucheza sehemu nyingine. Si mnajua kwamba hizo klabu zilituandikia kuomba kutumia uwanja mwingine?
Yes.
Nani anajadili? Lakini baada ya Yanga uwanja wake sasa ambao uliandaliwa kwa ajili ya dabi kuwa hauwezi kutumika, wao jambo lao limekuwa kubwa. Lilijadiliwa sana mpaka nikagombana na watu kwamba sasa jamani, tupromote mchezo.
Yes.
Tusiongee tu vitu ambavyo havipromote mchezo.
Tusiongee.
Si ndio?
Yeah.
Na sasa hivi tuna promote mchezo.
Yeah.
Lakini ni jambo ambalo limetokea kwa Prisons, limetokea kwa Mbeya City, limetokea kwa Fountain, limetokea kwa nani. Timu nyingi zimewahi kuomba ndani ya msimu.
Na hata mimi jana nimewaambia watu hapa ndani. Ikitokea labda Simba cheza labda na Kagera, Simba akapata matatizo ya uwanja, akasema namchukua Kagera namsafirisha. Naomba kanuni ziniruhusu. Kama kanuni kweli zinaruhusu akaruhusiwa, inakuwa ni kawaida na hakuna anayeongea.
Na pale hamsafirishi, yeye ndo anakuwa ameomba uwanja mbadala, akiruhusiwa na bodi kwamba uwanja wako wewe ni Jamhuri Dodoma, si ndio?
Wow. Yes.
Yule timu pinzani anapewa tu taarifa kwamba sasa uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club ni Jamhuri Dodoma.
Huyu anazungumzia kwa mfano mwenyeji akawa kwa mfano KMC. Kuna msimu ulitokea alikuwa KMC itakuwa acheze Tabora. Alafu akarudi kuja kuchezea huku. Simba ilikuwa na mechi ya kimataifa. Yaani maana yake timu
Msimu jana.
Msimu jana.
msimu jana, si ilikuwa maana yake timu ile imeombwa kurudi.
Mwenyeji ni nani?
Mwenyeji ni yule mpinzani, kwa mfano ni KMC.
Usiseme mwenyeji ni mpinzani. Mwenyeji ni nani?
KMC.
KMC. Ambaye mchezo wake ulikuwa wapi?
Tabora.
Tabora.
Alipanga uchezo Tabora. Alitumia kanuni.
Ndio.
Ndio maana nasema yes.
Alitumia kanuni ya 9 ibara ya 7 ambayo inampa nafasi ya kuteua mechi mbili acheze nje ya uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo ile ni kanuni ambayo unaomba tu bodi ya ligi, unaambia mimi kwa mujibu wa kanuni naruhusiwa kucheza mechi mbili nje, tofauti na hii, tusifananishe na hii.
Kwamba yes.
Hii ni dharura, ile haikuwa dharura. Kwa hiyo ukiomba, usimuomba tu bodi, wanakuruhusu kwa mujibu wa kanuni.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kama kuna changamoto ya hilo ombi lako, ombi lile linafutwa tu.
Yeah.
Linafutwa tu.
Kwa hiyo boy hapo, kama nimekunukuu vyema, zile spot mbili za Yanga kucheza away bado hazijaguswa.
Naam. Si hakuna mchezo wote Yanga wameomba kwenda kucheza nje ya uwanja wake nyumbani.
Okay.
Hazijaguswa.
Hii si dharura?
Hii ni dharura. Sahihi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo Yanga wanaweza wakarudi hapa wakasema mchezo wetu fulani na fulani tutacheza Dodoma. Ila maombi hayo ni lazima yahakikishe yanafuata kanuni, na kanuni yake ni siku 21 kabla ya tarehe ya mchezo.
Alright.
Isipokuwa dharura. Yeah.
Kwa hiyo kwa dharura haitumiki hiyo, sasa inatumika nyingine ambayo iko chini ya mamlaka ya bodi ya ligi kuu Tanzania.
Sasa mimi swali langu lilikuwa halipo kuhusiana na hivi viwanja au nini nini. Kwenye kudeka hapo timu nyingi zimekuwa zikilalamika kwamba hao wanadekezwa, wanapendelewa. Nilikuwa natamani uweke hili sawa kwenye huo mlengo wa timu nyingine, especially kwenye, yes, especially kwenye kuna dhana inakuja kwamba watadekezwa tu, hata wakifanya kosa watapendelewa, hata wakigoma watasikilizwa, hata wakifanya hivyo watasikilizwa, tofauti na timu nyingine.
Kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani? Hayo madeko.
Sasa kitu ambacho kimefika sehemu kwamba hata klabu nyingine ndogo hizi zinakuwa na hiyo mentality, unajua hawa ni Simba, wanajua hawa ni Simba, wanajua hawa ni Yanga.
Kwamba wanadeka.
Yani hata mchezaji wa kigeni ambaye amekuja jana.
Upete, nikumbushe mchezaji wa kwanza kabisa kufungiwa msimu huu anaitwa nani?
Ibrahim Bacca ama Dickson Job?
Sahihi kabisa.
Yeah.
Ibrahim Bacca.
Yeah.
Ndio mchezaji wa kwanza kufungiwa michezo mingapi?
Mitano.
Mitano.
Kwa hiyo ni dhana tu.
Mitano msimu huu. Ni mchezaji wa timu gani wewe?
Yanga.
Yeah.
Ukisema hawa waki hata wanaweza wakakosea,
Kabebwa.
wakabebwa, inakuja hiyo? Haiji.
Double standard sana.
Yaani ni kuna namna watu wanaangalia zaidi vile vitu ambavyo vinastawisha hisia zao. Kama mimi hisia yangu ni kwamba Simba anapendelewa, hata Simba akipewa haki nitasema huo ni upendeleo.
Okay. Utaona anapendelewa.
Kama hisia zangu naona Namungo anaonewa, hata akifanya kosa akaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni nitaona anaonewa. So kuna namna tuwekane sawa hapo kwamba bodi ya ligi inasimamia na kuendesha ligi kwa mujibu wa kanuni.
Yeah.
Hakuna anayependelewa, hakuna anayedeka. Kama klabu inadhani imeonewa kwa mujibu wa kanuni, ina haki ya kueleza.
Nice.
Kama inadhani inahitaji kupata favor kutoka kwa chombo kinachosimamia na kuendesha ligi ambacho ni chombo chao, ina haki ya kuomba hiyo favor.
Nice.
Na kama hiyo favor haivunji kanuni, bodi ina haki ya kutoa favor kwa klabu zake. Iwe Simba, iwe Yanga, iwe Namungo, iwe JKT, iwe yote.
Nashukuru kwa kuliweka hili sawa.
Bodi jukumu lake, moja kati ya sababu za kuundwa kwake, ukiondoa kuendesha na kusimamia hizi ligi, ni kulinda na kutetea.
Nafurahi kwa kuliweka hili sawa na nafikiri wale wanaotusikiliza pia watakuwa wameelewa. Imekuwa ni kero kubwa kwa mashabiki ama baadhi ya makocha ama wachezaji ambao wapo kwenye ligi kulalamika baada ya dakika 90 na jambo lingine ambalo hata ukimweleza nje ya mic inakuwa ngumu kidogo kukuelewa. So nafikiri